Kuishi na mtoto tumboni. Kuna vitu vya kula, kuna namna ya kunywa. Leo anazaliwa mlevi, lakini ni mdogo, katoto kadogo kalevi. Ndio maana muda mwingine ukipita naye kwenye baa akiona chupa, unaweza ukashangaa mtoto umembeba ni kadogo, lakini kanalia. Pombe iko kwenye nini? Kwani mnaokula Pemba hamjawahi kuona unamzaa mtoto naye anakula udongo?
Wanakula.
Sasa ukinywa pombe, kwa nini akiona pombe asilie? Ndio maana muda mwingine watoto wanalia, kumbe analilia pombe hujui. Maana amezaliwa na mama mlevi. Kizazi kinazidi kuharibika, na kizazi hicho kilivyoharibika, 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 kikafika sehemu ambapo ilishindwa kujiongoza. Bwana akaazimu kuiangamiza kabisa, maana kizazi hicho ilipokuwa inajirudia, inajirudia mambo hayo na mambo hayo, mkiangalia ndugu zangu, inarudia katika wakati yetu tena. Tunaona unywaji, shimua, sijui nini, kila aina ya kinywaji kimeibuliwa ili kumchanganya binadamu. Kila aina ya kinywaji na kinywaji kimetolewa. Dunia inapoelekea, historia inapojirudia, mambo ya kula na vinywaji ni matokeo ya kuona kwamba dunia